Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Na hali tuliyo nayo sasa duniani, sekta ya afya peke yake inachukua sura kubwa ya wizara hii kuliko zile vipengee vingine vilivyobaki. Lakini kama tutatenga vipengee vingine vilivyobaki na afya tukaisimamisha peke yake, usimamizi wa sera, sheria na mambo mengine unaweza ukenda vizuri na ukapata msukumo unaohitajika. Kwa hiyo hayo ndiyo maamuzi yangu, na nitajaribu kumshawishi Rais wa Zanzibar naye afanye vivyo hivyo ili tuende vizuri. Ndugu zangu, swala la utekelezaji wa ahadi za nchi sio mpango mpya, kwa kuwa tuna mikakati, mipango, sera, sheria na programu za kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake. Sasa ili kuratibu ipasavyo, kusimamia na kutathmini kizazi chenye usawa, niliamua kuunda kamati ya ushauri ili iweze, yenye wajumbe 25 inayoongozwa na dada yetu Angela Kairuki kama mwenyekiti wa kamati, kama walivyotambulishwa hapa, ili waweke nguvu, wasimamie, wafuatilie na watathmini tunayoyafanya na kuishauri ipasavyo serikali tunaweza kwendaje ili tufikie kule tunakotakiwa kufika. Kamati hii ni ya kitaifa yenye wajumbe kutoka sekta mbalimbali kama walivyojulishwa. Kamati hii ni chombo muhimu cha kusimamia na kushauri namna bora ya kuhakikisha ahadi za kuinua haki za uchumi kwa jamii yetu, hasa wanawake, zinatekelezwa vyema na malengo yake yanafikiwa. Ninatarajia kuwa wataalamu hawa wabobezi waliofanya kamati hii watatoa ushauri utakaonisaidia na kuwezesha Tanzania kuwa kinara katika eneo hili la pili. Itakuwa aibu kama sisi tuliojitolea kuwa vinara tukashindwa kwenye utekelezaji wa haya na nchi nyingine ambazo hawakujitolea kuwa kinara, hasa nchi hizi zinazoendelea walioko kwenye ulingo sawa na sisi. Naomba mkanisaidie tuwe kweli kinara wa eneo hili. Katika hili, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa taasisi za serikali wanaoguswa moja kwa moja na utekelezaji wa mpango huo wahakikishe au hakikisheni mnatoa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango huu. Ndugu zangu, katika kutekeleza na kufikia ahadi hizi, naziagiza sekta zote kupitia wizara, taasisi, mashirika, wakala na halmashauri kulipa kipaumbele suala la utekelezaji wa ahadi tulizoziweka kwenye utekelezaji wa jukwaa la usawa wa kijinsia na kuweka mikakati na bajeti ya utekelezaji wa ahadi hizi. Naweka tena mstari tukio hili muhimu, kwa sababu tukio hili la uzinduzi wa kamati hii leo, tukienda kuipa nguvu na kuiunga mkono kamati hii, ikienda ikifanya majukumu yake ipasavyo, wakitushauri serikali tukatekeleza ipasavyo, Tanzania kwanza tutajenga jina letu katika uso wa dunia. Mbili, tutanyanyua jamii ya Kitanzania, wala sio wanawake, kwa sababu umewezesha jamii, si ndio? Kwa hiyo tukiweza kuwezesha vizuri, na hapa si tu wanawake, kwa sababu tunajua kuna wanaume wako kwenye hali kama za wanawake. Kwa tukiweza vyema kuiwezesha jamii yetu, tukinyanyua chumi za wale walio chini, kwa mkono kwenye safari ya kuelekea uchumi wetu wa kati, kiwango cha hatua inayofuata. Kwa hiyo na Tanzania na yenyewe itakuwa inashamiri kiuchumi na jamii inapata ustawi mzuri. Kwa hiyo niombe sana wote tukaunge mkono kamati hii Ifanye majukumu yake, serikali ifanye majukumu yetu kwa manufaa mapana ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa kamati hii ya ushauri ya kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi yetu kwenye jukwaa la kizazi cha usawa, kizazi chenye usawa, sasa imezinduliwa.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.